Manga toka Ngara.
Ndugu zangu, shalom. Mimi naitwa Bitemanga Alec kama nilivyojitambulisha jana, nikiwa naelezea hapa madhabahuni jinsi Bwana alivyonitendea matendo makuu sana. Na sikuwa nimepanga mimi kurudi madhabahuni hapa tena kuzungumza, isipokuwa imetokea labda, wala mimi sikuomba nafasi hii. Nilipokuwa kwenye somo la madarasa ya Biblia, nilinogewa sana na lile somo ambalo mwalimu wangu alikuwa ananifundisha. Anaitwa Mwalimu Bernadetta kutoka Dar es Salaam. Sasa nikaanza kutoa ushuhuda mbele ya wale wanafunzi wenzangu jinsi Bwana alivyonitendea mambo makubwa sana. Nikajikuta nimeshazungumza kwa ufafanuzi zaidi ya yale niliyozungumza jana. Sasa mwalimu akaniuliza, akasema, mbona hayo unayosema hapa jana hukuyasema? Nikasema sikuyasema kwa sababu nilikuwa nazungumza tu jinsi Mungu alivyoniponya, kitu ambacho mimi sikuwa nategemea. Isipokuwa nilikuwa nategemea tu kwamba kutokana na miujiza niliyoiona kwenye mitandao, huduma ya Baba Askofu Robert, mimi katika maombi nilikuwa namueleza Bwana kwamba mimi nitakapofika tu, kama Mungu taniwezesha kufika kwenye viwanja vya kanisa bila hata kuingia ndani wala madhabahuni, nitakuwa nimepona. Na ndicho kilichotokea. Kwa sababu mimi nilitoka nyumbani nikiwa na maumivu. Wakati ule nilipopiga simu kwa Baba Askofu mkuu hapa kwamba niombee, ilikuwa usiku kama saa 3, kati ya saa 3:30 au saa 4 usiku. Nilikuwa kwenye mateso. Baba, nilikuwa na kitu kikubwa kilichonisumbua zaidi. Pale baada ya kukupigia simu nilikuwa nimeandika wosia kwa watoto kwamba nitakapoondoka duniani wale watoto wafahamu jinsi watakavyosimamia nyumba yangu na makazi yale ya kwao na kuleana wao kwa wao, kwa sababu nina watoto wakubwa ambao mpaka sasa hivi wananisaidia kulea wale watoto kwa maana ya kuwalipia karo shuleni, kwa kuwa wao wanafanya kazi. Kwa hiyo sasa nikawa nimeandika wosia kila mtoto, watoto wale watatu wakubwa ambao wanafanya kazi, nikawa nimewapatia majukumu ya kufanya. Kwa hiyo kwenye wosia ule nilikuwa nimepanga, nimempa usimamizi mkubwa yule mtoto wangu wa pili ambaye kati ya wanangu wote ndiye aliyeokoka. Alichukua maamuzi ya kuokoka na familia yake. Kwa hiyo nikaona huyu ana hekima kabisa kuongoza familia pale ambapo nitakuwa nimeondoka duniani. Sasa yule anaitwa Adili, huyo ndiye nilikuwa nimempanga mimi kuwa msimamizi wa ndugu zake baada ya mimi kuondoka. Kwa hiyo kilichonisumbua zaidi mpaka nikaona sasa naenda kumaliza maisha yangu, nilikuwa mwezi, pamoja na changamoto za miaka niliyosimulia zaidi ya miaka 23 ya mateso niliyokuwa nayo, lakini mwezi ule wa 12 mpaka mwezi wa kwanza nilianza kuharisha mwanzo wa mwezi wa 12 damu mfululizo usiku na mchana, damu ambayo haina mchanganyiko wa kitu chochote mpaka katikati ya mwezi wa kwanza. Sasa wakati napiga simu kwa baba hapa, nilikuwa sasa nimeishaishiwa nguvu, kwa hiyo najiandaa kupokea maamuzi yoyote ambayo Mungu angeweza kuyaamua. Ingawa nilikuwa nimefika katika mazingira hayo ya shida, sikuwa nimewahi kabisa kumweleza mtoto wangu yeyote, kuanzia kwa mtoto mkubwa mpaka wa mwisho, changamoto za maumivu na mateso niliyo nayo, kwa sababu pale ndani ya familia yangu nina watoto ambao ni wadogo bado wako shuleni. Kwa hiyo nilikuwa nawaza kwamba endapo watapata taarifa kwamba baba yao ameugua kiasi hicho, wangeshindwa kuendelea na masomo yao.
Wale wawili ambao ni wakubwa kidogo ambao wako shuleni, mmoja yuko chuo kikuu pale Dar es Salaam, mtoto wangu wa tano anasoma degree ya uhasibu ambayo anamaliza mwezi wa 7 mwaka huu. Mwingine ni mkubwa wake ambaye naye anasoma masters degree ya mambo ya utawala, yeye anafanya kazi. Sasa kuna wengine wa nyuma wawili, mmoja anasoma kidato cha pili, mwingine anasoma darasa la 7, wa mwisho kabisa. Sasa nikasema wakisikia hawa watoto kwa kutoa taarifa kwao kama mimi naumwa, wakati watoto hao mimi ndiye nimebaki baba yao na mimi ndiye nimebaki mama yao, wale wanaosoma watashindwa kusoma, kwa sababu wale watoto huwa wananiambia wakasema, baba, umekuwa mvumilivu kwa miaka mingi sana ukihangaika na sisi ili tukue. Kwa hiyo sisi huwa wananiambia wale wakubwa, wanasema kwa sasa hivi kwa kuwa sisi umehangaika tukasoma tukapata elimu na kazi, hawa wengine wadogo usihangaike nao. Usisikilize taarifa za mtoto yeyote ambaye atakupigia simu kwamba anahitaji amekosa karo shuleni wala sijui nguo wala matumizi ya shule. Sisi tutawabeba kwa sababu na wewe upumzike kwenye uzee wako. Huwezi kutaabika mpaka uzeeni wakati sisi tunafanya kazi. Kwa hiyo sasa nikaona kwa kuwa hawa wana wito wa kusimamia familia kwa maana ya kulea watoto wao na kadhalika, sasa hawa hata nikiondoka wana uwezo wa kuendeleza ile familia. Sasa sina haja ya kutoa taarifa mpaka nikawavunja moyo wale wanaosoma shule wakapoteza ndoto zao kwa sababu mimi ninaenda kufa. Kwa sababu mimi sikuwa wa kwanza kufa duniani. Wapo watu ambao walikuwa ni maarufu, wanatenda kazi ya Mungu, ni watakatifu kuliko mimi, au nao walikufa. Kwa hiyo mimi nikaona sina haja kutisha watoto na familia, kwa sababu nimejifunza neno la Mungu kwa miaka mingi. Nilikuwa nafanya maombi ya kujitakasa kwamba Bwana, kama mimi unaweza kukumbuka katika utumishi tangu nimeokoka, hata kama ni kazi ndogo ambayo nimefanya katika utumishi, ukanikumbuka, kwa hiyo usinipeleke motoni, unisamehe kabisa. Kwa hiyo nikaandika wosia nikamaliza. Kwa hiyo sasa baada ya kumpigia simu baba askofu akanifanyia yale maombezi. Kumbuka nilikuwa nimeshahalisha kwa mwezi mmoja na nusu, damu mfululizo, damu safi kabisa, haina mchanganyiko wa kitu chochote. Ikimwagika hapo kwenye beseni ni harufu ya damu inasambaa chumba kizima. Kwa hiyo nikajua hapo mimi naenda kumaliza mwendo. Ni chakula changu ilikuwa ni glucose lita 5 kila siku kwa mwezi mmoja na nusu, lita 5 za maji ya glucose ile oro lita 5 ndio nilikuwa chakula changu, na kulamba asali kidogo matone kama matatu, alafu na glasi 2 za maziwa, moja asubuhi nyingine jioni. Nilikuwa sina uwezo wa kula kitu chochote, kwa hiyo tumbo langu lilikuwa halina chakula kabisa. Kwa hiyo sasa kutokana na hali hiyo, mimi nilikuwa sina nguvu za kutembea, sina nguvu za kukaa, sina nguvu za kusimama, wala sina nguvu za kulala. Kwa nini? Kwa sababu nikilala utumbo huu, tumbo langu lilikuwa linamwagika pembeni. Sasa likimwagika pembeni, ingawa mimi sina tumbo kubwa, sasa inabidi nishikilie huku ili utumbo usichomokee hapa ukadondoka chini. Nikichoka kushikilia, nageuka tena upande mwingine huu, nashikilia tena hapo, nimechoka kulalia kule. Maanake nikilalia tena unaenda kumwagikia huku. Kwa hiyo inabidi nishike tena na mkono huu kuzuia matumbo yasimwagike, ingawa tumbo halijatoboka kabisa. Nikichoka kulala, naamua kujiinua na egamia nani ile mto na fremu ya kitanda kwa juu, naegamia.
Mto.
Maana nilikuwa sina nguvu sasa. Naegamia. Sasa nikikaa nimeegamia hivi, inabidi nishike tumbo kwa chini, kwa sababu hii mishipa ambayo imeshikamana na utumbo kuanzia hapa Tumbo linapoanzia kwenye haka ka plastiki chini ya kifua kidogo, mishipa inavuta kwa sababu tumbo limeteremka, linataka kudondoka tena. Kwa hiyo inabidi tena nishike hivi. Sasa ndugu zangu, unaweza kuona licha ya kuharisha, kukatwa tumbo, maumivu ya mgongo na maumivu ya macho, nilikuwa na maumivu kila mahali. Kifua kilikuwa kinauma kiasi kwamba mpaka mabega yanauma, mikono siwezi kunyanyua kitu chochote hata kama ni glasi ya maji, kwa sababu mikono ilikuwa kama mtu amepata fracture, kama nimevunjika hivi, kutokana na maumivu makali yaliyotoka kifuani mpaka mikono, mifupa yote imevunjika. Kwa hiyo sasa baba huyu aliponiombea usiku ule, ilikuwa kama saa 3:30 usiku mpaka saa 4, sikumbuke, lakini yalikuwa ni kati ya hayo majira. Nilikuwa nimekaa kitandani. Kwa hiyo sasa usiku ule niliona ajabu sana. Toka ile mida ya saa 4 baada ya baba kuniombea, niliendelea na ile shida ya kuharisha na kukatwa tumbo mpaka saa 8 usiku. Ilipofika saa 8 kuharisha kulikoma kabisa.
Amen.
Sasa baada ya kuharisha kukoma saa 8, kuanzia saa 8 saa 9 mpaka asubuhi kesho yake sikuharisha. Kilichoendelea zaidi ya pale, niliendelea ile damu sikuiona. Niliendelea kuharisha maji maji, maana tumbo lilikuwa halina chakula, maji maji lakini ambayo yana mchanganyiko wa damu kwa mbali sana. Nikaendelea kama wiki 2 mfululizo, baadaye nikaanza kula sasa. Maana kumbuka hapo nilikuwa naogopa kula kwa sababu ni kila kitu kidogo, uzito wa tumbo nikilala linamwagikia huku, linamwagikia chini. Hiyo hali ya kumwagika tumbo nimeendelea nayo mpaka nikawa naenda kanisani hivyo. Mchungaji wangu sijawahi kumweleza hali hiyo kabisa. Nafikiri ndio anaisikia kwa mara ya kwanza. Ingawa kanisani nilikuwa naenda, na ndio maana jana nilisema kwamba tangu nilipohamia kanisa la Kanani Ngara mjini pale nikiwa na matatizo hayo, sikuwahi kuwahi ibada ya siku hata siku moja. Ingawa mimi kutoka pale Mkididi mpaka Ngara mjini ni kilomita 2 tu na nusu, karibu sana, ambapo hata mtu anayetembea kwa mguu anaweza kuwahi ibada hata kama anaumwa. Lakini asubuhi nilikuwa nikiamka kwa sababu ya hali ya tumbo, lazima niwashe jiko, nichemshe maji ya uvuguvugu ninywe kikombe kimoja, nijitahidi nifagie pale barabarani ambapo watu wanaona, wasifikirie kwamba huyu mtu alishakufa. Halafu nifagie na uani watu wanapofikia. Nikishamaliza napika chai kikombe kimoja naweka kwenye chupa. Sasa hapo nilikuwa nimeshapata nguvu, sasa naweza kuendesha pikipiki kwa shida mpaka kanisani. Kwa hiyo nilikuwa nafika kanisani, mchungaji ni shahidi, nikiwahi saa 3:30 hapo nimejitahidi mpaka saa 4, wakati mwingine mpaka saa 4:30. Nafikiri hata mchungaji alikuwa anashangaa, huyu mtu amehamia hapa, ameokoka miaka mingi. Mchungaji alinihoji mambo mengi. Sasa hata kuwahi ibada kumemshinda, na alikuwa anazungumza katika mafundisho yake kanisani jinsi washirika tunavyochelewa ibada na kadhalika. Lakini mimi nikawa sasa sina ujasiri wa kumweleza sababu mchungaji. Lakini nikawa nasema moyoni, kama semina ya mwezi wa 12 mwaka jana ilinipita kwa sababu sina mtu wa kuacha nyumbani, nikasema mwezi wa 6 ukifika nikakosa mtu wa kuacha nyumbani kwangu pale, nitafunga nyumba, hata kama watanibia kila kitu, nikitoka Karagwe nimepona, nitaanza maisha upya. Lakini nilichosema mimi ni moyoni ni kwamba hata kama baba asingenifundisha jana kwamba baada ya kupona sasa uko tayari kumtumikia Mungu, nilisema hivi, Siku nikikanyaga hapa nikapokea muujiza kama ninavyoona kwenye mtandao wengine wanavyoombewa wakapokea, kwa sababu Mungu hana upendeleo. Nitamsaidia yule mama kuhubiri injili pale Ngara kwa wakati unaofaa au kwa wakati usiofaa, kadiri Mungu atakavyokuwa amenipa neema. Kwa sababu mimi nafikiri kwamba Mungu labda ameniokoa, ameniponya, ameninusuru na roho ya mauti. Nilikuwa kama nimekufa kabisa. Kwa hiyo ndicho tu ambacho mimi nafikiri kukifanya, kumsaidia mama kutenda kazi ya Bwana peke yake. Kwa hiyo mimi baada ya kuwa namsimulia mwalimu wangu Mwalimu Bernadetta pale, akasema hayo kwa nini uliyaficha jana kuyasema? Wakati ananihoji akatokea yule dada wa anayeandika ushuhuda. Alitukuta pale darasani, akasikiliza, simama pembeni kidogo, akasikiliza. Kuna mambo alikuwa anamuuliza mwalimu wetu pale. Sasa akasema, wewe si ndio ulikuwa unatoa ushuhuda jana? Akasema ndio. Tunaweza kwenda pembeni ukanieleza, ukaendelea kusema hayo unayoeleza hapa. Nikamwambia mimi niko tayari kukwambia. Peleka pembeni kidogo ya darasa, kamsimulia. Nikamwambia hivi unavyoona mtumishi wa Mungu, mimi ingawa nimekuja kwenye maombezi hapa, yani nilikuwa naomba Mungu kama ningeweza kufika kanisani, kwa sababu gari linatembea, mimi nimeegemea siti ya gari, nimeshikilia tumbo hivi. Sina uhakika kama ninafika, na mchungaji wangu sina ujasiri wa kumueleza jambo hilo kwa sababu sikumwambia mapema.
Na hii nini?
Haya ni madawa ambayo ninapotembea, ninapokuwa nyumbani, haya ni machache mtumishi wa Mungu, ambayo nilitoka nayo nyumbani na natumia nikiwa nyumbani. Sasa nasafiri nayo ili yanisaidie vya kuinuka vikiinuka nisifie kwenye gari au nisife kabla sijafika hapa. Lakini baada ya kufika hapa, maanake ilikuwa nimeze madawa haya siku ile ya Jumatano. Kumbuka tulitoka Ngara mjini saa 11 kasoro alfajiri. Kwa hiyo kwa kuwa nilikuwa nimemeza madawa yale jioni ya Jumanne nilipokuja kanisani kulala, kwa hiyo nilitegemea tena ningeyameza asubuhi Jumatano kwenye muda wa saa 2, ambapo saa 2 sikupata nafasi ya kuyameza kwa sababu tulifika nikapeleka mzigo kwa nyumbani kwa kakaangu pale Kayanga. Sasa nilipofika hapa nawaza kumeza madawa sasa hapa, maumivu yote, ile hali ya machumbo yanataka kuchomokea mara huku mara wapi. Yaani nimefika hapo kuangalia picha ya jengo hili nikakumbuka nilivyoiona kwenye mtandao. Sikuendelea, nikasahau maumivu kabisa.
Katika jina la Yesu. Ukapona tangu wakati huo.
Nikapona kama nilivyotamka mwenyewe. Niliona sura tu ya kiwanja kwa mbele na jengo kama nilivyoona kwenye mtandao. Maumivu yalikoma pale pale. Sasa baada ya maumivu kupona sasa, jamani, mtu unaweza kupona ukakumbuka tena madawa. Yale madawa haya hapa niliyasahau kwenye begi, sikuyagusa tena.
Amen. Amen.
Hili bahasha hili nilikuja na mabahasha mawili yamefungashwa madawa kama unavyoona haka kamzigo kwenye begi.
Amen.
Sasa kumbe bahasha lingine, wakati napekua pekua nguo sijui kule labda kubadilisha nguo za safari kule nyumbani kwa kaka, nilikuta limechanwa chanwa, baadhi ya madawa yamemwagika. Sasa nikaona wakati Huyu mtumishi wa Mungu aliyenileta hapa madhabahuni kuzungumza ninayozungumza hapa, akasema yale madawa sasa uyatafute, yako wapi? Nikamwambia yako kwenye begi. Yapo kabisa? Nikamwambia yapo. Sasa akasema ushuhuda utakapokaribia uende uyatafute kwenye begi, uyalete madhabahuni ukayaonyeshe. Basi sasa nilipoenda kupekua, ilikuwa ni mchana, wakati ibada ya jioni inakaribia. Pale karibu na mapokezi kuna watu wengi wamekaa pale na walikuwa wananiona. Sasa nikaona yale yaliyomwagika, niliona nikiendelea kuyachambua, labda wangefikiria mimi ni mganga wa kienyeji. Jana usiku nilisikia kiongozi mmoja anazungumza kwamba wamekamata kachawi fulani, nikaona wanakatembeza pale. Nikasema watafikiri na mimi nimekuja kuroga hapa. Kwa sababu nilikuwa napekua nachukua dawa moja moja naweka humu. Sasa wale wasingejua ninachokusanya mimi ni nini, lakini pamoja na matatizo niliyokuwa nayo mimi nilikuwa na allergy ya macho isiyopona ya miaka yote hiyo, ambayo wakati wote nakuwa na dawa aina hizi au zaidi ya hii, dawa tofauti tofauti zinazotuliza maumivu ya allergy. Nikianza kuwashwa macho yanakuwa mekundu, halafu sina uwezo tena kusoma Biblia. Hata nikivaa miwani naona yani kama ni ukungu tu, mpaka yale macho niweke dawa ndio maumivu ya kikoma ndio naweza nikasoma. Hata kuona mbali nilikuwa siwezi kuona mbali, kwa sababu yanapokuwa yanawashwa hivi, yani maumivu yanakuwa ni makali sana. Kwa hiyo macho yalikuwa hayana uwezo kuona mbali. Lakini hizi dawa hizi, katika maumivu yote ya miaka yote hiyo niliyosimulia hapa, yaliambatana na maumivu ya mgongo. Mgongo unapoinuka, nikiinama hivi unakatika, kwa hiyo naanguka kifudifudi, unakatikia hapa. Sasa hospitalini kila nikienda, hizi ni dawa za kutuliza maumivu ya mgongo, zinaitwa Brufen, na hizi nakaa nazo muda wote. Hizi ni aina ya dawa za kutuliza vidonda vya tumbo, zinaitwa Omeprazole. Nikienda daktari ananiandikia moja mara mbili, na ndiyo dozi ya mtu mzima. Lakini kutokana na mateso mimi nilionayo, simezi moja mara mbili. Nina meza 4 asubuhi, 4 jioni. Hizi nazo ni dawa zinatuliza mwasho ule mwasho. Jana nilieleza jinsi ambavyo nina kama siafu wananing'ata. Kama uliwahi kumeza vidonge vya chloroquine vile vya zamani. Kwa hiyo muda wote, hiyo ni usiku, mchana, kwenye safari, niko nyumbani, nimelala, nimekaa, huwa nina kama siafu hivi. Mahala popote. Sasa hii ni hali ambayo inanifedhehesha ninapokuwa kwenye kusanyiko la watu. Ninavumilia kujikuna au kujishika mahali nilipoumwa kwa sababu ya aibu, lakini naishi maisha mateso kwa sababu hiyo. Sasa haya ndiyo madawa ambayo daktari ananiandikia, nina meza kila siku. Kila ninapomaliza siku 30, dozi ni siku 30. Vidonge hivi vya siku 30 ni shilingi 12,000. Kila kidonge ni shilingi 400 400. Sasa na meza kila siku, kila usiku saa 2 lazima nimeze. Nimesema maumivu ya tumbo yanazidi kipimo. Nikienda hospitalini huwa nawaza kwamba labda nina minyoo sugu, minyoo isiyopona. Wakati nikipima choo hakuna mnyoo hata mmoja unaoonekana. Lakini ninafikiri vile vipimo vya daktari wananidanganya, wanataka minyoo iniue. Sasa mimi nilikuwa nimekuwa kama mwenda wazimu. Sasa najitibu mwenyewe wakati mimi sijasoma udaktari wowote.
Unaona hizi dawa ni dawa zinatibu minyoo, zinaitwa albendazole. Hapa tu nimekuja na hizi dawa hizi. Albendazole, wanasema wataalamu wanaotibu minyoo kwamba ukimeza hizi paketi tatu unakaa miezi mitatu unameza tena. Lakini mimi nikitafuna paketi tatu kila wiki inapoisha siku 7 lazima niwe na nyingine ya kutafuna. Kwa hiyo nikienda hospitali siwezi kuchukua dozi moja ya minyoo, ingawa mimi vipimo vinaonyesha sina mnyoo wowote. Huwa nanunua kama nina hela, nanunua paketi dozi 2 mpaka 3. Kwa hiyo hizi nazo nizifungasha, kule nyumbani zimebakia nyingine. Nimezifungasha katika safari kwamba tumbo litakapoanza kunikata basi nitafune kwa kujifariji kwamba minyoo inaweza ikafanyaje?
Katulia.
Ikatulia. Sasa nimeeleza hapa kwamba nilipofika kwenye uso wa viwanja vya kanisa nilisahau kama nimekuja na mateso yoyote. Na kumbuka, tumbo linapoanza kunisokota huwa inaambatana na shida ya kuharisha, linaunguruma. Juzi kanisani tulipoamka kufanya maombi kwa ajili ya safari, baadhi ya washirika pale kanisani, ingawa tuko wachache, waliposikia ule mungurumo, kuna mmoja hakujizuia akazungumza, akasema akasema Mimi nilipata aibu sana. Nilipata aibu sana. Lakini nikajifariji, nikamwambia yule mpendwa, nikamwambia ni tumbo tu limevurugika, lakini ninazo dawa za kulituliza. Ndicho nilichowaambia. Kwa hiyo sasa, kwa kufupisha tu maelezo ya ushuhuda huu, katika machache au mengi niliyozungumza hapa, nilisema uongo nikawadanganya watoto wangu, akiweme yule mwanajeshi aliyeokoka, kwa sababu alivyokuja kuniona nyumbani ili kumjenga asikate tamaa, nimwambia mwanangu, hivi unavyoniona mimi nilipona, sina shida yoyote. Kwa hiyo kama unawaza kunipeleka kwenye hospitali kubwa ukanitibishe huko, alafu nihamishe niishi nyumbani kwako, ondoa wasiwasi. Akasema, baba, unaweza wewe kupata mateso ya namna hiyo, usiniambie mimi mtoto wako, usimwambie mtu yeyote, hata ndugu. Wewe baba una roho ya namna gani? Nikamwambia, mwanangu, sikiliza, kuna wadogo zako wako shuleni, mimi ndiye baba yenu, mama yenu hayupo. Sasa watakaposikia watashindwa kusoma.
Hallelujah, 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 hallelujah. Jamani, miujiza mikubwa hiyo Yesu amefanya. Ni jambo dogo hilo? Piga makofi na vigelegele. Simama, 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 simama. Simama, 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 simama kwa miguu yako. Simama, simama, simama kwa miguu yako. Katika jina la Yesu. Amen. Wale mliosimama, endeleeni kusimama, usikae. Uliosimama endelea kusimama, uliokaa endelea kukaa. Uliokaa endelea kukaa, unasimama nini sasa wakati ulikuwa umekaa mwanzoni? Si niko nasema simama, msimame. Nyinyi mnatoka kabila gani nyinyi? Mnatoka vijiji hivi vya wapi ambapo hamsikii? Ukienda kwa mganga mbona akikwambia ni jambo unafuata haraka? Ni kanisani ndio kuna majitu ya ajabu, makonokono sio yanatoka wapi? Hebu mshike jirani yako mbele, konokono la wapi wewe? La Mtwara au la Kagera?
Mganga kule mnafuata. Ni kanisani tu ndio kuna majitu majeuri. Alafu nataka Mungu akutembelee. Mungu hawezi kutembelea kwa malaika wa Mungu, hawaji kwa watu kama hao. Wakija Sodoma ni kwa Lutu. Wakija kwa Ibrahimu ni kwa Ibrahimu na mke wake. Wengine wote hawatembei. Utatembelewa na majinamizi. Tusikilize, tukisema simama, simama. Amen. Tukae. Onyesha na nje kule kama kamera yako inafanya vizuri. Onyesha nje kule, nataka kuona nje kama panaonekana vizuri. Anayeonyesha mbona anielewi? Au mlishatoa kamera kule nje? Ipo? Eh? Hatari. Katika jina la Yesu. Ndio. Sasa Mungu amefanya mambo ya kushangaza. Mambo ya ajabu sana. Ajabu sana. Bila maji wala kaingia tu kwenye compound ya kanisa kutazama jengo, akapokea muujiza wake. Wameshindwa madaktari wote, Yesu ameweza. Wameshindwa waganga wa kienyeji wote, Yesu ameweza. Wameshindwa wa manabii wa uongo wa maji na mafuta, Yesu ameweza. Yesu anayefanya mambo makubwa kama haya astahili heshima? Ndio. Yesu anayefanya mambo kama haya unashindwa kusimama kwa ajili yake? Kusimama tu kama vile kumpa heshima tu, na hilo nalo linakushinda. Ndio maana miujiza kanisani wanapewa watu fulani fulani, wengine tunarudi na magonjwa, ni kwa sababu ya tabia zetu. Ufunuo unakuja kwa wachungaji fulani fulani kwa sababu ya tabia zetu. Wengine wanarudi bila ufunuo wote. Wengine wanarudi hawana ulichokipata chochote, si michango ya roko kwenye nani zao, hawapati chochote kwa sababu ya tabia. Biblia inasema mheshimuni Mungu kabisa. Mungu anayefanya mambo kama haya anatakiwa kupigiwa makofi, vigelegele.